What up? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio sisi piga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So nataka tupige historia ya Speed. Speed akiwa Nigeria ni kama ikumbamba. Hata akumaliza 24 hours, aliingia Nigeria kidogo kidogo akatoka akaishia. The whole time akukosi mtu anataka kumtoanisha. Kwanza ule msee wa kunini hizo mavitu hivi. Huyu msee pia $10,000. Hata Speed akashtuka, unataka $10,000 kutoka kwangu for nothing. Yeah, give me dollars. So achiki hapo hapo jamaa alichoma. Yes, kuna vile ungemtonisha in other ways ama mngoje stream iishe. But kwa stream unaitisha $10,000. I think yeye hata akamuuliza naira or dollars, akadai dollars. Akachukua do fulani kwa wase wake akampatia. Huyu mzee akasema, "What is this? Mimi nataka in dollars, $10,000." Hadi Speed akamuuliza, wewe ni beggar una choose? Nyo nikakuwa like, what the fuck is this? Hiyo stream yote ilikuwa iko poa, but Nigeria nikaa ikumbamba, Nigeria ikumbamba. Juu pia hata kuna point inafika anasema kumekuwa dark, kwani hakuna street lights? Alafu pia kuna place fulani kuna streamer mbigi Nigeria, so as per ukisikia watu wakireact kwa hiyo story ni huyu streamer ni mbigi. If Speed alikuwa anataka kumeet na yeye, timu ya huyu msee na ya Speed wangekuwa shaongea, but since hakukuwa na hizo ma communication, so huyu msee aliappear kwa Speed na farasi, walikam na farasi mbili. So unasikia kilialia hapo, "Speed, I'm big, I want to do something with you, Speed, give me a chance," nini nini. Na sasa hiyo ni streamer mbigi anakafunga pia. Seems msee una afford farasi Nigeria? Ah, huko mafutani. So unacheki Speed anamwangalia, anashuka ndai, anasema kuna kitu anataka kupost IG and abungi na yeye anaingia. I think hiyo place iko ni hoteli. So nikacheki ni kama hiyo nini yote ikumbamba ya Nigeria. Nigeria hata nikicheki wase wakidai ni kama alipelekwa, wangempeleka Lagos, wangempeleka Abuja. Wasema Abuja ingekuwa ni better. Sasa hii Lagos juu ndio nini main capital city, wanadai kuna watu wengi wenye ni ma celebrity wanatafuta chase clout huko, so walikuwa na take hiyo opportunity cheki. So huo msee pia wa $10,000 pia nilikuwa like si hata niko sure tuseme kama ule Goliath, niko sure aliachiwa kitu kupiga hiyo raundi raundi, pia alisema atatuishie na wewe. So definitely by the end of the day Goliath hawezi tuambia kuonoka kitu. Same thing pia ule Kolo pia lazima alionoka kitu na cheki. Kwa yes, Kolo imekaa iliko ifai kutoka kitu juu siku mzima nitashinda na nyinyi. Definitely alionoka kitu. Goliath ndio anasema pia hawezi kosa kuwa kuonoka kitu. Lakini unacheki kuji kwa kamera unasema nipatie do, nipe do. Juu hata mimi nikiwa kama Speed nitakuwa zi sikupei. Kwanza nimekupea hii kidogo, umesema udai unataka $10,000. Wewe maskini na hadi uko na price yako ni $10,000 ndio unaitisha for nothing. Na nimekwambia kama mkuwe part wa timu yangu wa security niko hapa Nigeria. Ushaanza kuitisha do. So ningekuwa like sikupati. Unasikia chat chat chat, nimpatie nisimpatie? Ingekuwa like z hata waseme nikupatie, sikupatie hiyo $10,000. Ni wapi msee anapewa $10,000 for nothing? So seems hiyo ni nini kumbamba within a very short time kajitoa kaenda country ingine. So Nigeria hapo ni seems walichoma mbaya sana, lakini maybe ni poverty levels ama ni nini ama ni kutake advantage. Mimi naweza sema ni kutake advantage ya msee. Ningetaka kuwatobokea ningewatobokea niishie, unacheki, na naweza watobokea bila nyinyi kuitisha. Naweza angalia vile mko niseme, hey, umeshinda na mimi siku mzima, patie huyu msee $2000 hapo, unacheki. Lakini sasa since unaitisha hivi na nguvu, unadai nipatie, nipatie, umbo wewe, sikupatii, sikupatii shit. Yaani ufanya kazi. Huwezi kuwa umeunga hivyo na ufanye kazi. Ushinda ukisema hapo I'm hungry, I'm hungry, make me happy. Hadi Speed anamwambia make you happy. Unataka dem ni? Nikutafutia dem. Huyu mzee hata ana kutafutia huyu Mnaija dem Nigeria. Kutafutia dem ako make you happy. Zi, mimi nataka do. Jamaa chiki anamwangalia, unataka $10,000 kutoka kwangu? We, ajua alimuita nongo. We nongo.
Umecheki nongo eh? Wewe nongo nini? So hiyo ilikuwa ni kuchoma. Wanaija kadhaa hapo hivyo walichoma mbaya sana. And huyo mzee hiyo trip yake imekuwa successful pia. Cause wase wengi wenye wako huko majuu wamekuwa wakisema wameona Africa in a very different way. Sijui walikuwa wanadhani tunaishi kwa huts, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna mandae, hakuna nini. Juu wengi unasikia wakisema nimecheki kuna kapoa, kumbe wase wanaishi kwa manyumba, wase sijui wanafanya nini. Pia kuna ile story ya South Africa, mse fulani sijui ni king ama ni wapi, Swaziland huko. Sijui kuna tangawaje hizo kingdom huko. Alikuwa na wife kao wanne. So unasikia pia wase wakisema huyu mzee kuna wife wanne na hakuna story ya child support, hakuna story ya nini. Yenyewe anacheki. Yenyewe ni fiti sana hiyo freedom, anasema motherland iko bie. Pia hizo masafari, akipiga safari TZ, akapiga mtaa. Ilikuwa ni quite kiodo kile ni kiodo beautiful. Alafu pia ilikuwa fiti sana kucheki, hakuna mse alikuwa anaomba Speed do Kenya, hazinipatie do, nipatie do, hakuna. Unaona? But tunge spend the whole day na wewe, ninge expect pia kuna kala ka appreciation, but si do. Alafu niliona ni kama alikuwa na avoid kuspend time mingi na wasi ma content creators juu kama hata kama huyu nini Mnaija ni streamer mbigi Africa, yes, na yeye alimcheki tu akamwassume ni kama mimi nataka tu kupiga round yangu safi. Juu sasa tuanza ku nini, mtaanza kuinterfere na set yangu, mkitaka tukuje tupige live kwenyu nini nini nini. Mimi nataka kutembea nione nchi vile iko, sitaki ma interview, sitaki anything. Kuna ile yenye naweza tembea kidogo kidogo, nizo 1 2 1 2, haya kaa umeishia. Juu pia kuna msee fulani hapa anajiita ati the biggest interviewer in Africa nini nini, na mzee you are 21, you are this healthy. Nikashinda msee 21 na expect akayaje. Huyu msee pia ampiga mawe, Speed ampiga mawe vizuri. Nashangaa hizi maswali gani unauliza? Hey, this you are this healthy, nini nini. Nasikia hey, I'm very, anasema nini, I'm happy for you, umefika 50,000 subscribers. Speed anamwambia 50M, 50,000 ya nani? 50M ni M, hujafanya research. Na ndio the biggest interviewer. Hujafanya research umbo eh. So unacheki ingine nakuwa ni kuchoma. So ba kukaa sana kaishia. Pia Ethiopia iko fiti. Ethiopia sijaiona lakini Ethiopia nilicheki na kaa fiti. Huyo msee anajaribu. Na huyo msee pia anajenga airport ingine. Ethiopia inakuja na speed ingine yenye shit. Wanakaa mkukama. So pia mtaa wafaa jaribu jo. Ethiopia isitupite jo. Ni dam tena sasa ni airport, city yao iko fiti. So tunafaa pia tunachangamka pia hapo hivyo. Yeah. So alafu history ya part zingine Speed, kama I think Egypt aliambiwa anahitaji permits za kustream. I think pia na huko Middle East unahitaji ma permits za kustream. That's why tuseme kama each side siwezi enda kurekodia nje. Kurekodia nje na need permit. So that's why tunarekodianga ndani juu ndani you need permit. Unaona, ni mimi tu najirecord. But if ukienda kurecord kwa public place ufai kuchukua mtu mwingine picha. Unacheki ati kupiga msee picha hivi na juu ama ja kupea permission, hiyo ni ngori. Juu huyu msee anaweza enda, anaweza kuweka hata kesi. Kuna hiyo nini ilipitishwa that msee picha unafaa nijue unanipiga. Yes, unaweza kama mko na tuseme ni mimi na director anaweza nipiga picha in public. If utakuwa caught huko kwa background huko nyuma haina mambo. But mimi nimekaa hivi napiga tu wasee randomly picha. Hiyo ni ngori, nitaitwa makarao na watanibeba. Haifai kupigwa picha kwa public. Watu random tu napiga tu picha. But if nyinyi mnapiga picha na mnipige ni sawa. So I think that's why kama na hizi ma countries sidhani anaweza piga hiyo tour. So it seems like Africa, Asia, but Middle East ni tricky kidogo. Itakuwa kama Egypt. Itakuwa wataanza story ya mapermit. Yes, tunataka ukam, lakini tunataka permit. Because tunataka control places zenye zingine unaenda. Kuna vitu zingine unataka uoneshane na huko nje ama kitu kama hiyo. But unacheki Kenya inakuanga ni we record, si tuna shida, we record. Haina mambo. So anyway, that is it. Hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Yes. You get that $10 for
Bro, you need a woman, bro.
What you say?
You need a woman.
I need the money. I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry. That will not make me happy.
Man, what makes you happy then?
You know what? You know what? First of all, in order to make me happy, And I'm going to happy for you.
What?
When you give me $10,000 now, then we started from there. $10,000! Yeah, $10,000! $10,000! I will be happy for Speed. If you give me $10,000, I will be happy to hear for him. Yes, I'm always angry, but if he do, I'll be happy for him. Yes, because I love what he did. Because he supported See Ronaldo. I'm angry. Yes.
Bro, listen, I want to make you happy.
Yes, that's what I'm saying.
Stop being angry. I want to make you happy, bro.
You start from $10,000.